Bila ya kujua faida ama hasara, nilikuwa nikipenda ile ufugaji. Na nimejaribu kufuga kiasi cha kuwa singependa nirudi nyuma. Na shida ama manufaa kwa huu ufugaji ni kwamba wakati kwa mfano nimeamua pengine mbuzi tu, nimeshikwa na shughuli ya mbuzi ambao nitumie pale nyumbani kwa sherehe fulani, ile gharama ambayo ninaipata kwenda kununua kwa jirani ilikuwa naona ni kubwa sana.
Ndio. Aha.
Alafu nilipoanza kufuga fuga hivi, ikawa sasa mimi nami majirani wanakuja kwangu waje wakinunua, naona ile faida kwamba basi hii mbali na kuwa hutaki kukosa mfugo ni kazi, kwa sababu inaleta pesa. Ng'ombe kama huyo mwenye kununua anataka umuuzie na shilingi kama 25,000, na ukilinganisha zile zingine za grade huwa zina bei za juu zaidi. Mbali na hiyo, hata saa hii katika mafikirio yangu, katika siku za usoni, ninahitaji kubadilisha huu ufugaji wa hizi ng'ombe, nipate zile za maziwa, hata kama ni kidogo, lakini naona zinaweza kututengenezea faida zaidi kushinda hizi za kienyeji.
Ndio. Aha. Ndio. Okay.
Huwa naamka nakamua, nikimaliza kukamua napiga breakfast, nishamaliza nachukua naenda nao malishoni, nakaa huko mpaka saa 11:30 nawaleta nyumbani. Kesho vile tena.
Okay. Hebu tuelezee hii imekusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku?
Hii imenisaidia kwa sababu hata nilikuwa na huyu mzee katika hiyo miaka 8 nilinunua kwa mbuzi watatu, halafu nikaja kanunua wakazaa nikawavunja nikanunua ng'ombe wawili. Sasa niko nao nyumbani.
Okay. Oh. Good people, good world, good farmers, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan Coast, and good Kilifi County. This is your host, Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment. Today coming to you from Baricho village here in Magarini constituency. Now, several stories we are going to do in Baricho here. Remember, we are just at the banks of River Galana, the same river with several names. It is at the river while in Nairobi and other eastern region. And then here it is also called the Sabaki on the other end. But here right now, this river is called River Galana. The story behind here, as a number of stories we will be highlighting here from this region. But of course, I've talked about livestock production and livestock farming. The farmer we're about to interview here has a livestock project here. He rears cattle and of course goats and all and several animals here. So we'll be just talking to him, trying to interact with him so that he can share his story about rearing these animals, the benefits and of course the challenges that comes with such a project here. So viewers, before I let you see this story, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly do me a favor, a great one for that. Go to the channel, subscribe and hit on the notification bell so that you are notified whenever a new episode is loaded into the channel. And of course, a bigger shout to all those watching us from Kenya, Nairobi, Mombasa, Kilifi, Kwale, the entire East African region, Kina Kaka Blaza in Tanzania, our brothers in Uganda, and of course, Ghana, Nigeria, Africa, and of course, the entire world. Our guys and our colleagues there in the US, UK, Australia, Spain. It's very, very nice to see you guys watching us and also giving us a thumb for what we are doing. Very, very nice. And of course, a bigger shout to my cameraman, Wainzo Mbima, is also doing a great job together with the team to make sure that you get this episode clear and informative. So in a moment, let catch me after this. So hili eneo linaitwaje hili?
Ili mahali tumekuja leo huku ni Baricho.
Mahali tumekuja leo. Haya una kira.
Baricho hii ni sublocation ya Baricho ambayo ni Bungale location, Marafa division, Magarini. Kwa majina mimi naitwa Santa Geji Yongo. Mimi ni mkulima Mkulima mfugaji, ni mkulima wa mimea. So nilianza huu ufugaji wa mifugo ni kitambo, siwezi kukadiria ni miaka mingapi, lakini nimekuwa na mfugo mwingi sana. Ilikuwa hawa ng'ombe ni wale wa kienyeji. Miaka ya nyuma nilikuwa nimefikisha kama 60 na mbuzi. Sasa kuna wakati kulikuja kiangazi kile kama kimbunga, mfugo wangu walikufa sana.
Ndio.
Na hapa nilipo ni shambani, lakini ni nyumbani ni kule sehemu za Sosoni ambapo hii mifugo ilikuwa kule ule wakati.
Aha.
Ng'ombe walikufa sana, mifugo walikufa sana, mpaka nikabaki na kama ng'ombe 8 hivi, ambao baada ya 60 walikuwa wamebaki 8. Ndio kwa sababu ninalima huku kando kando ya mto, kwa sababu kule kulikuwa hakuna lishe, hakuna manyasi, hakuna lolote.
Ndio.
Ndio wale waliobaki nikawaleta huku. Sasa maajabu ya Mungu, Mungu naye akanisaidia na imekuwa vizuri, wameanza kuinukia kidogo kidogo mpaka leo hii niko na 29 ambapo wanaendelea vizuri, ambapo labda tuseme kama itaendelea hivi wataongezeka.
Okay. Okay. Na labda tuambie ni kitu gani ambacho kilikufanya uingilie pia ufugaji wa mifugo na hasa ng'ombe labda, na baada hata ya changamoto ile kufariki, lakini ukaamua kwamba wacha nijaribu tena. Ni vitu gani je, ni kwamba umeona faida zake ama tuelezee kuhusu hii biashara ya mifugo?
Kwanza kabisa huu ufugaji uliniingia kwa roho, kwa sababu sijui kama nimerithi kutoka kwa mzazi wangu. Alikuwa mfugaji wakati wa nyuma, japo alifariki since 1976 ambapo mimi nilikuwa bado ni mdogo, lakini ni historia yake vile nilivyoambiwa kwamba alikuwa na ng'ombe wengi sana. Na mimi hata kabla ya kujua faida ama hasara nilikuwa nikipenda ile ufugaji, na nimejaribu kufuga kiasi cha kuwa singependa nirudi nyuma. Na shida ama manufaa kwa huu ufugaji ni kwamba wakati kwa mfano nimeamua pengine mbuzi tu, nimeshikwa na shughuli ya mbuzi ambao nitumie pale nyumbani kwa sherehe fulani, ile gharama ambayo ninaipata kwenda kununua kwa jirani ilikuwa naona ni kubwa sana.
Ndio. Aha.
Alafu nilipoanza kufuga fuga hivi, ikawa sasa mimi nami majirani wanakuja kwangu waje wakinunua, naona ile faida kwamba basi hii mbali na kuwa hutaki kukosa mfugo ni kazi, kwa sababu inaleta pesa. Na saa nyingine nilikuwa nikikwama, nasukuma ng'ombe, napeana fees na natengeneza mambo mengine ambao kwangu ni muhimu. Kwa hivyo ufugaji mara nyingi unanisaidia kwa sababu hata yule mchungaji naye huwa anataka pesa, na ile pesa bila kuwa unaweza kuzipata kwa mfugo, basi utakuwa huwezi fuga.
Okay. Unapata changamoto.
Kwa hivyo hiyo kazi ni kama inajipeleka yenyewe.
Aha. Labda utuambie kwa mfano ng'ombe mkubwa tu kama huyu hapa. Twende tu kama huyu mimi nikitaka ama mtu anapotaka kumnunua labda huwa mnawauzaje? Tuambie bei za ng'ombe huwa zina range vipi na vipi yani?
Sasa nilikuja nikagundua kwamba ufugaji wa hizi ng'ombe zetu za kienyeji haziendani na zile za grade. Sasa utakuta ng'ombe kama huyo mwenye kununua anataka umuuzie na shilingi kama 25,000, na ukilinganisha zile zingine za grade huwa zina bei za juu zaidi. Mbali na hiyo, hata saa hii katika mafikirio yangu, katika siku za usoni, ninahitaji kubadilisha huu ufugaji wa hizi ng'ombe, nipate zile za maziwa, hata kama ni kidogo, lakini naona zinaweza kututengenezea faida zaidi kushinda hizi za kienyeji.
Ndio. Aha. Ndio. Okay. Na labda kuna wakati labda ushawahi kuvunjika moyo kwamba wacha hata nijaribu kuacha hii biashara ya maybe baada Hasara ambayo ulipata. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kinakutia moyo kwamba uendelee kufuga? Je, ni kwamba kuna matumaini siku moja utakuwa sawa kupitia ufugaji?
Mimi sijawahi kuvunjika moyo. In fact ule wakati wa kiangazi kubwa kile kilichopita miaka ya nyuma, ule ulikuwa ndio wakati wa kuachana na kufuga.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kwa sababu sijaacha, na saa hii
Mhm. Aha.
yale malengo yangu kabisa ni kubadilisha huu ufugaji uwe wa hali ya juu, wacha hizi ambazo ni za kikwetu za kienyeji, zile za maziwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi hiyo ni ndoto yangu yani, nipate zile ng'ombe zile za maziwa, ili na ile faida ya ng'ombe mi naona si nyama, ni maziwa.
Aha. Okay. Na unaposema unataka zile za maziwa, ina maana kwamba hapa ni za nyama peke yake ama unaweza ama eh.
Ni za nyama, japo maziwa yale ambayo tunatoa hapa si maziwa ambayo unaweza ukauza ukapata faida ya mwanya.
Mm.
Ni maziwa tu ya kutumia familia, na ikizidi sana ni kidogo sana ile ambayo unauza.
Hebu tuelezee hapo kwamba labda mbali tuna na ukame, labda katika shughuli yako ya ufugaji huu umekumbana na changamoto zingine, labda magonjwa, na ushawahi kupoteza mifugo? Hebu tuambie.
Hiyo tuseme ni kweli.
Mm.
Mbali na ile kiangazi, kuna magonjwa yamekumba hii mifugo, ambapo wakati mwingine huwa nazipoteza kwa sababu ya madawa, nayo ni changamoto,
Mm. Funga rokoti. Mm. Mm.
ijapokuwa sasa ni kwamba kuna mkurupuko wa magonjwa saa ingine hutokea. Unaona kwa mfugo hii ule ugonjwa wa mapafu hasa kwa mbuzi, kuna wakati ulinipotezea mbuzi nyingi sana, na ni kwamba hizo dawa, yani ugonjwa ukiingia kule kudhibiti mpaka huo umepoteza mifugo wengi ndio at least zibaki, lakini ukafanya mchezo na zinamalizika zote.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Ule ugonjwa wa mapafu ni mbaya sana.
Mhm. Okay.
So hizo ni changamoto ambazo huwa tunazipitia, japokuwa tunatibu, lakini pamoja na hayo
Mm. Mm.
inahitaji moyo.
Okay. Na wewe kama mfugaji ambao unatia bidii mashinani, labda una mwito gani kwa serikali, labda serikali ya county, labda the national government? Kwa nini wafugaji wadogo wadogo? Nadhani labda serikali inafaa kuwafanya nini ndio mwanze kuona faida za ufugaji kama huo?
Sasa
Mm.
la kwanza, sisi tunafuga vile tunavyotaka, lakini hatufugi vile inavyotakikana,
Mhm.
kwa sababu kwanza inastahili tuwe wale maafisa wa nyanjani wawe wanatutembelea mara kwa mara, ili wajue changamoto tunazopitia, ili wajue tutaweza kusaidika namna gani, kwa sababu ni kwamba inastahili tuwe tunapata mafunzo ya huu ukulima wa mifugo, ya huu ufugaji, mafunzo mwanzo, kwa sababu mara nyingine unapoteza mifugo kwa kukosa kuelewa ufanye nini, mpaka dakika za mwisho ukiona mfugo umelemewa, ukitafuta daktari akija na hizo dawa zake, daktari naye mara kumbe ugonjwa sio, mara mfugo umelemewa, unapoteza mfugo.
Mm. Kwa hivyo mafunzo mwanzo. Ehe, ehe, ndio.
So inastahili kwanza tupate mafunzo, halafu mimi kwa mafikirio yangu kama serikali ingeweza kutusaidia na hawa ng'ombe hawa ambao nimewasema hawa wa grade hawa, basi nafikiri wakulima wengine wangebadilika, kwa sababu hizi zetu hizi za kienyeji hizi, mtu ukamuuliza faida yake unayopata
Mhm. Mhm. Hapo.
hakuna. Ni kama vile kukaa na mfugo kwa sababu ya huo unaonekana una mfugo, lakini ukaulizwa faida zake
Eh, okay.
si nini.
So sehemu hii tunaona kuna ukame kiasi. Sasa hawa mifugo wako ama hawa ng'ombe wako mnawalisha wapi? Mnawapeleka wapi kwa malisho? Mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanalisha
Sasa hawa tunawazungusha huku msituni, ni kwa free range, kwa sababu ni kwamba bado tuko na bahati, ni Kwamba kuna maeneo mengi hayalimwi, na uzuri kama kumenyesha hivi manyasi yanakuwa mengi karibu kila mahali, na maji nayo yanapatikana kwa wingi, mto tuko nao.
free range yani eh. Aha.
Lakini ni kwamba wakati wa ukame ndio hata saa ingine tunakumbana na wale marafiki zetu wale Waorma wale wamevamia sana sehemu kubwa za manyasi, ambapo ni kama kuwarambisha rambisha tu, lakini ni kama hawatosheki.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo unasema swala la malisho ni changamoto kubwa kwenu.
Shamba la malisho saa hii utakuta zinaenda na zinarudi, lakini hazishibi vile inavyostahili. Manake ng'ombe huyo ana uwezo wa kulisha kuanzia asubuhi mpaka jioni, na kama hakushiba ukamtoa na usiku analisha mpaka asubuhi.
Mhm.
Ni vile tu utamzuia, kwa sababu hakuna wakati wa kwenda malishoni, atabaki.
Ndio. Okay.
So ni kama hata vile unavyowaona, wangekuwa wanashiba vizuri sana, hawangekuwa hivi.
Mm. Okay. Kwa hiyo unasema kwamba swala la malisho ni changamoto hakuna na pia elimu bora kutoka kwa maafisa wa nyanja.
Swala la malisho hakuna elimu bora, kwa sababu ingekuwa tuko na elimu bora kabisa, mfugo ingekuwa ina ng'ombe ingekuwa ama mfugo ungekuwa ameanza na ugonjwa, ukaanza kujua zile dalili za ugonjwa, we mpaka alemewe ndio ujue huyu ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Ukiita daktari, haya ni awe Mungu ameingilia kati ndio.
Okay. So labda tukimalizia, malengo yako ni gani kwa hii sekta? Umesema ungetaka sana kuiboresha, labda mipango yako ni nini siku za usoni? Umesema pia unataka labda kufanya placement, replacement na hii labda inahitaji capital ya kutosha.
Ni kwamba
Wewe umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unaimarisha ufugaji siku za usoni?
sasa yale yangu ni maono tu kwamba katika siku za usoni Mungu akinisaidia nikipata uwezo, hata afadhali hawa nikijua bei za wale ng'ombe ambao wako ninawataka, nikijua bei zake, hata afadhali nije niuze hawa,
Mhm. Ndio. Mm. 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 Mm.
hata kama nikubakisha kidogo, lakini ili wasinipotee kabisa.
Eh,
Ile nipate at least chanzo cha zile ng'ombe zingine, kama sitapata msaada.
eh, mhm.
Lakini kama kungetokea hata mkopo,
Eh, nachukua mara moja.
nachukua mara moja.
Okay. Kwa hiyo ufugaji una faida ukiushika vizuri, si ndio?
Ufugaji una faida hata bila kuambiwa. Wewe ukiona wale wanaofuga kisawasawa vile inavyotakikana, unajua kwamba ufugaji una faida.
Mhm. Okay.
Maanake sisi tunasoma kutoka kwa wengine.
Mhm. Okay. Oh. Na labda mbali na hapo, kwa sababu hapo tunaona uko na au ng'ombe kidogo, unasema unataka kuexpand, labda una mpango labda ya kutafuta mahali ambapo utawapeleka uongeze idadi ikiwa kule, ama hapa hapa ndo unataka kuendeleza tu ufugaji?
Hapa niliwaleta kama kimbilio kwa sababu ya ule ukame wa kule juu,
Mm. Mhm. Aha.
lakini hapa si mahali pa kuwaweka hawa, wako hapa tu kwa muda, lakini ninatafuta mahali pa kuwaweka.
Mhm. Okay. Mm. Okay. Na wakati ule, wakati wa kiangazi ama wakati wa kiangazi kilipopiga hiyo, ilikuwa mwaka gani ulipoteza mifugo kiasi gani wakati huo?
Sasa wewe imagine, nimekuambia nilikuwa hawa ng'ombe nafikisha 60 na nimebakisha kama nilibakisha wanane, na wale wanane ndio wameanza kuinuka inuka mpaka wamefika hao 29, ambapo kama haingekuwa hivyo saa hii unafikiri aje wangekuwa wame multiply
Eh, aha, aha. Bila shaka lile tukio lilikuvunja moyo kiasi kidogo.
kiasi.
Eh, ah,
Lakini sasa sikufa moyo vile kiasi kwamba niachane na kufuga. Unajua saa ingine kila biashara kuna faida na hasara.
na hasara.
Sasa ukijua hii ni pigo nimelipata, lakini wacha nianze tena, ndio hivyo nilifanya.
Mm. Okay. So kwa mfano leo hii atokee mteja aseme nataka ng'ombe hii, unaweza kuanzia bei gani sasa hii? Yaani ukitaka kwa mfano mtu anataka kununua ng'ombe hapa.
So, bei ya soko sasa hivi inaendaje?
Wajua, sijaingilia mambo ya kuuza kwa sababu kama ningeingilia mambo ya kuuza ningekuwa ninajua, yani kwanza sija kuelewa. Hebu rudia.
Ng'ombe mmoja anaendaje sokoni? Yani kwa mfano bei
Si nimekwambia kulingana na bei za sasa ni kama 25 hivi, 25,000 hivi.
Okay. Lakini lengo lako wewe ni bado ni kuimarisha.
Kwa sababu nataka kuimarisha, ndio nataka kubadilisha. Manake hata hawa ng'ombe wako karibu mara tatu. Kuna hawa wa kikwetu wa kienyeji na kuna wale wa kihuruma ambao ni tofauti na wa zile za grade. Pia wale wa kihuruma unajua wamepanda kushinda hawa wetu. So nitaangalia nitaanzia na ngazi gani, lakini ni kwamba hawa nataka niwabadilishe.
Okay. Okay. Asante sana, asante sana.
Martin Charo, na ni hapa nilikuwa nasaidia miaka 8 kwa mzee.
Hapa kwa mzee. Shughuli yako wewe ni nini hasa hapa?
Ni kuchunga tu ng'ombe.
Hebu tuelezee, unaposema kuchunga ina maana kwamba unaingia saa ngapi na unafanyaje na mifugo mpaka jioni kuwarudisha? Hebu tueleze unawapeleka wapi na wapi, tupatie ile taswira yako ya siku ya kawaida.
Oh. Asubuhi huwa naamka nakamua, nikimaliza kukamua napiga breakfast, nishamaliza nachukua naenda nao malishoni, nakaa huko mpaka saa 11:30 nawaleta nyumbani. Kesho vile tena.
Okay. Hebu tuelezee hii imekusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku?
Hii imenisaidia kwa sababu hata nilikuwa na huyu mzee katika hiyo miaka 8 nilinunua kwa mbuzi watatu, halafu nikaja kanunua wakazaa nikawavunja nikanunua ng'ombe wawili. Sasa niko nao nyumbani.
Okay. Oh, kwa hiyo ni mahali ambapo unapata riski yako vizuri, unaendeleza maisha yako. Aha. Na bila shaka wewe ni baadhi ya vijana ambao wanajituma kujitafutia. Labda una mwito gani kwa wale vijana ambao labda wako tu, mtu anataka achumiwe aletewe, unawaambiaje yani kuhusu kujituma?
Mimi naambia wajitume kwa sababu ukikaa hivi hivi basi maisha ni haya tayari. Ukikaa bila kazi kwa saa nyingine unashtukia mambo mabaya kama kuiba au kufanya vitu vingine ambavyo havistahili.
Okay. Na labda unapitia changamoto zozote katika kazi yako ya kulisha hawa mifugo, labda uko ni mambo gani unakumbana nayo?
Kule pengine manyoka au kwenye shamba pale au kufukuza shambani kwake pengine hataki, alafu ndo anatoka anaenda kwingine.
Okay. Lakini maisha lazima yaendelee.
Maisha yanaendelea tu kawaida.
Okay. Aha. Mdosi wako ni mtu aina gani?
Bosi wangu huyu basi ni mtu ambaye ni raia kawaida, lakini kwa kazi ya ufugaji yeye huwa ana mind sana pamoja na ukulima.
Na nyinyi wafanyikazi anawachukuliaje yani? Hebu
Anachukulia tu vizuri sana.
Okay.
Na hapa tunaishi kama nyumbani.
Oh.
Sasa kama ni bosi wetu, kama baba kabisa.
Na labda ile pesa ambayo unapata hapa kama ajira ama malipo ya shughuli yako, unafanyia nini kule nyumbani? Yani unaitumia kufanya nini?
Huwa napeana shule, nasimamia watoto wangu, alafu itakavyobaki na mambo kidogo, ile mambo ya kawaida ya nyumbani.
Okay. Oh. Shukran sana, asante sana kwa muda wako.
Asante. Amina.
Shukran. Unajisikiaje kuona kwamba pia unatoa ajira kwa wengine, kama huyu kijana ambaye nimeongea naye na kuna wafanyikazi pia wengine? Wewe unahisije kuona pia kupitia wewe pia watu wengine wanapata riziki zao? Hebu tuelezee ile taswira yako.
Kwanza kabisa ni kwamba wale wafanyikazi wangu, kwanza katika roho yangu vile kunikubali kufanya kazi na mimi, kwanza kabisa hiyo nasikia furaha sana, kwa sababu si rahisi mtu aache shughuli zake kwake nyumbani aje aishi na wewe akiwa hana shida. Basi hilo ni la kwanza kuwa mimi nafurahi nalo. Pili, ile ajira ambao wanapokea kutoka kwangu, ule msaada ambao wanasaidika kule kwa nyumbani, pia mimi unanitia moyo kwamba ni vizuri kuishi na mwenzako awe anakusaidia na yeye awe anasaidika. Kwa hivyo langu mimi ni kuzidi kuwatia moyo ili tuweze kulisukuma ili gurudumu la maisha kwa pamoja.
Okay. Asante. Asante sana. Sasa mimi nakushukuru bwana.
Asante.
Nakushukuru sana kwa time yako na tumeshukuru kwamba unaendelea vizuri na juhudi hizi, na sisi kama Untold Farming Segment lengo letu ni kuhakikisha kwamba haya mnayoyafanya kama hivi yanawafikia watu wengi kote duniani.
Karibu, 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 karibu. Ndio. Ndio.
Na inaonyesha juhudi kubwa ambazo hata bara la Afrika na Kenya na hapa Kilifi tunajaribu kufanya ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yale ya kupata chakula kote duniani. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana. Now, viewers, I think you have heard it from Mzee Santa here that on his cow keeping project here in Baricho, he has talked about his dreams, or rather the journey he wants to take. Of course, some lessons learned. He is doing a local zebu, but he wants to integrate them to exotic so that he can really grow his flock. Of course, several challenges at hand, like lack on livestock farmer sensitization programs. He really wants both the national and county government to look at them as smallholder farmers, keeping livestock in these areas so that they can also be reached for trainings, so that they get to know how they can better their services. Remember, he has talked about his dreams of maybe having even a bigger growth trajectory in matters livestock keeping here. Remember, he has very big plans he wants to be really done, and it's very, very nice that you have heard it from himself. And I hope you have got one or two on the efforts, literally the efforts that our smallholder farmers do at the grassroots level to make sure that they try to make it. Remember, this is all about agriculture and food security. You can't achieve that if such farmers here are left behind. We really need to integrate them in our farming systems, give them trainings, and of course, giving them even financial support to make sure that they reach their goals. As talked like getting a loan to expand his flock here. So that was that farmer giving us the overview. So I hope you have learned something there. And of course, you have really enjoyed our episode. That is how we do it here at Untold Farming Segment. Remember, there is also creating job opportunities like the young man who has just talked to. And remember, he runs other farming project here, which will of course serialize in our next episodes. So hopefully you have got something from this interview. My name is Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming Segment coming to you from Baricho village here in Magarini, Kilifi County.